Mujibu wa ripoti ya hali halisi ya usalama wa chakula na lishe nchini Tanzania inayofanyiwa mapitio na wadau mbalimbali, imeonyesha kwamba Zanzibar kati ya watu wanne, mmoja ana hali duni ya chakula ikiwa sawa na asilimia 25. Hayo yote husababishwa na nini hasa?
Changamoto kubwa ni upatikanaji wa mlo kamili, kwa sababu kuwa na chakula tu peke yake haitoshi, isipokuwa unatakiwa upate mlo kamili. Kwa hiyo mlo kamili haupatikani kwa asilimia hiyo niliyoisema 25. Kwa maana hiyo tunasema kwamba kama hupati mlo kamili utakuwa wewe hujafikia kile kiwango cha lishe inayotakiwa.
Juhudi zinaendelea kuchukuliwa na wadau mbalimbali ikiwemo Shirika la Chakula na Kilimo Duniani FAO katika kuhakikisha suala la malengo endelevu linashughulikiwa, hususan lengo namba 2 la malengo ya maendeleo endelevu la kumaliza njaa linalofanyiwa kazi.
FAO will continue to support the government in its endeavor in hunger, food insecurity, and all forms of malnutrition by 2020. We believe the data which are being collected will guide future interventions, investments in other areas that will be identified to be critical in ending hunger and malnutrition in the country.
Hatujaenda kwenye takwimu kwa chini zaidi kuangalia eneo la ile accessibility, kwa maana kwamba kila mmoja anapata nini anapokula chakula.
Mbali na juhudi na matokeo ya ripoti mbalimbali, je, Wizara ya Kilimo inaendelea kuchukua hatua gani hususani kwa wazalishaji wa chakula?
Sisi tunachukua hatua kwanza kwa kuwasaidia wakulima kuweza kuzalisha na kuzalisha kwa tija. Kwa hivyo serikali sasa hivi inachukua juhudi mbalimbali ikiwemo kama tumeimarisha ukulima wa mpunga kwa kuleta mradi ule wa umwagiliaji. Kuna mabonde kama 6 hivi ambayo yameimarishwa kwa ajili ya umwagiliaji mpunga. Lakini pia kuna mboga mboga na kilimo cha mboga sasa hivi kimeimarishwa, na hili pia tuna wenzetu wanatusaidia. Kuna mradi wa Green AgriConnect wanatusaidia katika masuala ya mboga mboga pamoja na matunda. Kwa hivyo kwa upande mmoja huo, lakini kwa upande wa pili pia ni elimu, kwa sababu masuala hayo kama nilivyosema kwamba unapovuna, unapohifadhi lazima uhifadhi katika njia nzuri. Kwa hivyo tunasaidia kwa njia ya elimu pia kuweza kuhakikisha kwamba kile ambacho kinalimwa basi kinahifadhiwa vizuri na inapatikana lishe nzuri.
Hii ni warsha ya siku 2 ambayo inafanyika hapa katika hoteli ya Zanzibar Beach Resorts, na warsha hii inazungumzia swala zima la upitiaji na usambazaji wa ripoti inayohusiana na swala zima la lishe na chakula nchini Tanzania, ikizingatia swala la malengo ya maendeleo endelevu hususan katika kutokomeza njaa ambalo ni lengo namba 2.
Have knowledge base. When it comes to crop now, usually we capture from the planted area, harvested area, and quality harvested so in terms of tons and hectares. But what is the aim? The aim is farmer to deliver and balance and quality our productivity. And of course, deliver production and added.
Mimi ni Johnson Daba, Sajuki Online TV.
That's the essence of